Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya, talanta aliyonipatia na kuionyesha kwa Watanzania kwa zaidi ya miaka 25. Lakini pia nimshukuru Rais wa awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan kwa nafasi ambayo mimi pamoja na wenzangu tumeipata ya kwenda nchi ya Korea na kujifunza kile ambacho wamekifanya. Mimi nilitangulia kabla ya wenzangu na nilikwenda kule maalum kabisa kwa ajili ya masomo. Kuna program ambayo inaendeshwa na KOICA ambayo ni Korea International Cooperation Agency kwa muda wa miaka 3. Mwaka jana tulianza kuifanya hapa Tanzania na mwaka huu ambao ni mwaka wa pili tulienda kujifunza kule Korea sasa kwa vitendo, na mwaka kesho itaishia hiyo course. Ni Capacity Building for Film and Stage Play Industry. Vitu vingi sana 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 nimejifunza na nikianza kuviongea hapa sidhani kama nitamaliza, lakini naomba tu ni summarize kile ambacho Korean film industry imewafanya mpaka wafike hapa. Kuna vitu vingi walifanya, lakini hivi vichache naomba nivikazie kwa sababu pengine vitaweza kuleta impact chanya kwenye industry yetu. Cha kwanza kabisa, Korean government ilichukua juhudi za maksudi kabisa za kuhakikisha kwamba industry yao inapiga hatua. Kwa namna hiyo basi wali inject pesa kwa zaidi ya milioni 200 Korean won kwa wakati huo na kutengeneza filamu za kimkakati takriban 10. Katika kuwawezesha maproducer hao 10 na madirector, kutoka hapo sasa watu wakawa wanaendelea kutengeneza filamu na mpaka sasa tunazoziona hizi zinazoendelea kuwepo. Lakini pia hawakuishia hapo, mpaka hivi leo bado kuna taasisi nyingi sana za filamu ambazo zinajihusisha katika kunurture talent mpya, lakini pia kuhakikisha wanaendelea kusupport industry yao na kufika hapa ilipofika. Ukija kwetu sisi Tanzania, mpaka hapa tulipofika sisi ni jitihada za maproducer binafsi. Kwamba Wema amekaa ametafuta mtaji huko alipo anafanya filamu, na ni nguvu zetu kiukweli mpaka tulipofika hapa. Kwa hiyo nadhani ni wakati sasa mzuri wa serikali kuona kuna umuhimu wa wao sasa kuingilia kati, na naamini serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan ina masikio, imeona na itatenda na itafata namna ambavyo serikali ya Korea imefanya katika kuhakikisha filamu za Korea zinaenda kimataifa. Kingine ambacho serikali yao iliwekea mkazo ni kuna kitu kinaitwa screen quota, ambapo kuna sheria ambayo ni lazima maudhui ya Kikorea yachukue nafasi katika labda TV, televisheni ama cinema. Na kwa sasa hivi ni lazima zaidi ya siku 73 za mwaka mzima filamu ama maudhui ya Kikorea yaonyeshwe kwa hadhira. Kwa hiyo sisi kwetu ipo, unaweza kukuta ipo asilimia 60 40, lakini je, inafatwa? Maudhui ya Kitanzania yanapewa nafasi pana kuonekana kwa watu? Kwa hiyo pengine tukiwekea mkazo kwenye hili kulazimisha maudhui ya Kitanzania yaweze kuonekana kwa watu, pengine tutapata kitu tofauti na hiki ambacho tunacho hivi sasa. Kingine ambacho wanasisitiza sana au wamewekea mkazo ni Film Academy ambayo wenzangu tayari wameongelea. Lakini kwa nini tunasema kuna umuhimu wa kuwa na Film Academy? Utaniambia kwamba hapa kuna chuo kikuu cha Dar es Salaam wanafundisha filamu, utaniambia labda kuna Tasuba ya Bagamoyo watu wanajifunza, lakini academy hizi hazichukui zile inasema nini qualifications za elimu, kwa sababu unakuta vyuo vingine vijana sasa hivi wanasema huwezi kunielewa kama huna D2. Kwa hiyo kama huna D2 hizi vyuo vingine havikuchukui, pengine unakuwa unajikuta hauna uwezo wa kuingia kwenye hivi vyuo. Na wengi ambao tupo kwenye industry ni tunatokana tu na talanta zetu.
Wengi mtu ameamka tu yeye mwenyewe anajua kushika kamera au anajua kuigiza. Kwa hiyo mwingine hana dimbili, atafikaje huko katika kujifunza? Kwa hiyo hizi film academy za wenzetu zinawapa nafasi wale ambao wapo tayari kwenye industry. Kwa hiyo zinawachukua na kuwapa uwezo, kuwajengea uwezo zaidi. Kama mtu ni kwenye editing, basi inampa uwezo wa kuwa editor bora na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana, na ndio maana tunasisitiza na sisi tukiwa na Film Academy yetu pengine itasaidia sana katika kukuza vipaji vya watu katika industry. Kingine, pamoja na kuwa serikali yao mwanzo ili inject pesa, lakini kuna scheme inaitwa Fund of Funds ambayo yenyewe pamoja na kwamba inatoa pesa kwa tasnia, lakini pia kuna sehemu ambayo na wao wana benefit kama government inapata profit. Kwa hiyo hiki kitu uzuri ni kwamba kuna government officials wa bodi ya filamu ambao tulienda nao, kama wameielewa au kama hawajaielewa, basi ni kitu ambacho serikali yetu inatakiwa sasa ikiangalie kwa namna ya kipekee kupeleka wataalam kwenda kujifunza na kuweza kuimplement hapa Tanzania, kwa sababu skimu hii pamoja na kwamba Korea inatumia, lakini pia Uingereza wanatumia na Ufaransa pia wanatumia. Kwa hiyo unaona ni kitu kizuri ambacho kinaweza kuwa adapted kwenye industry yetu ya Tanzania. Muhimu collaboration. Tanzania tusijifungie tu ndani. Sisi kama Bongo Movie inabidi tulazimishe, yani kuna vitu lazima tufanye ili mambo yaende. Tukifanya collaboration na nchi zingine inaweza pia ikatuinua na kutoka hapa tulipo. Uzuri ni kwamba pengine tumeshaanzisha mahusiano mazuri na Korea Kusini, tunaweza kuona collaboration ya Tanzania na Korea itatupeleka sehemu fulani. Na uzuri ni kwamba sisi tunacho cha kujivunia. Tuna watu ambao wanaongea Kiswahili zaidi ya watu milioni 200. Kwa hiyo tayari tuna soko letu la kujivunia na kulipeleka kimataifa. Tunatakiwa to introduce box office. Wenzetu wana data collection, wana collect data. Filamu gani imeingia, imefanyaje sokoni, imetumia bajeti gani, imeingiza shilingi ngapi? Je, sisi tunayo? Kwa hiyo hata tukisema kwamba tunataka wawekezaji waingie, mwekezaji atakuuliza hebu nionyeshe kuna faida gani ya mimi kuingia. Kwa hiyo sehemu kama wenyewe wana taasisi inaitwa KOFIC ambao wenyewe wanakaa kucollect hizo data na unaona kabisa wana hizi technology ambayo inaonyesha kabisa jinsi gani movie imeingia sokoni ama ipo cinema, imekuwa namba ngapi, mauzo yameendaje. Hivi vitu tunahitaji sana kuwa navyo. Sisi kipindi kile tunauza DVD kwa Wahindi, hawawezi kukupa data kamili. Kwa hiyo huwezi kujua filamu yangu imeuza kiasi gani, mimi na thamani gani, msanii gani ni bora, amefanya vizuri vipi. Hatuwezi kusema kwa sababu hatuna hizo data. So tunahitaji kuwa na mfumo mzuri wa kucollect hizi data kwa ajili ya filamu zetu. Mwisho ambapo sio mwisho, tunatakiwa kujua what is most Tanzania is most international. Hicho ndo kitu ambacho wao Korea wamekiapply, na mpaka sasa sisi hapa tunajua Korea kwa sababu ya tamthilia zao. Tumeona tamthilia na tumeijua Korea. Kwa hiyo sisi wenyewe watengeneza maudhui ya Tanzania tuibebe kwamba tuijue Tanzania, kitu cha Tanzania tukikipeleka hewani kitakuwa tu international. Muhimu, walisisitiza sana sana wale maprofesa waliokuwa wanatufundisha tuache mambo ya censorship na tujikite kwenye rating. Bodi ya filamu walikuwepo. Mambo ya kukagua filamu yanafanya wasanii ama watengeneza maudhui washindwe kutoka nje ya box. Wanaogopa kucreate vitu beyond their imagination. Wanaona nikicreate, bodi ya filamu wataenda watakagua, watasema hii sio sawa, hii toa, hii nini. Korea walikataa kabisa. Kwao hakuna mambo ya censorship, ila kuna rating na kuna taasisi kabisa inajikita tu kwa ajili ya kurate filamu. Filamu kama ni ya miaka 5, miaka 12, miaka 18 na kuendelea, ama restricted kwamba hii filamu hapana, imepita, yani haiwezi kuangalika na jamii, inakuwa rated R. Kwa hiyo sasa hivi sisi tunatakiwa tuwekee mkazo watu wajiachie, wawe wabunifu. Mambo Ya kwanza kusema leta tukague filamu, leta sijui utoa hiki, tunawanyima watu uhuru wa kuwa creative. Kwa hiyo kwa hayo na mengine wenzangu watakuja kuyaongea. Nimeona ni share na nyinyi na Watanzania wajue, waone, na wizara pengine waekee mkazo sana ili kukuza industry yetu. Mama ameshafanya lake na anaendelea kuyafanya, lakini sisi sasa ambao tunamsupport kutimiza lengo lake tunahitaji kuimplement hivi vitu na vingine vya ziada ili kuona tasnia yetu inakuwa. Shukran sana.